Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Barabara kabisa. Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na kile kitu ambacho ameweza kukifanya Mohamed Dewji, ambapo ifahamike Mohamed Dewji ndiye mwekezaji katika klabu ya soka ya Simba na ana mapenzi ya kweli na klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ukiangalia vitu ambavyo anavifanya kwa sasa basi ni vitu ambavyo mkibiuhalisia mwanadamu mwingine hawezi kukifanya. Ukiangalia Simba alipoitoa tokea anaikuta, basi Simba hii ya sasa imekuwa ni gumzo barani Afrika kutokana na mchango ambao mwekezaji Mohamed Dewji anaoweka katika klabu ya soka ya Simba. Weka mbali na matokeo mabaya ambayo Simba wameweza kuyapata katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Kaizer Chiefs baada ya Simba kupoteza bao 4-0, basi mwekezaji Mohamed Dewji kwa hasira zake zote basi ameamua kuhamishia nguvu yake katika klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ukiangalia mwekezaji huyo ni moja ya wawekezaji ambao wanatamani kuiona Simba inatwaa taji la klabu bingwa barani Afrika, ama Simba inafika katika level ambazo za kuimbwa barani Afrika. Ukiangalia Simba sasa kwa sasa kiukweli inaimbwa sana barani Afrika, lakini bado sio kama zinavyoimbwa Al Ahly, sio kama inavyoimbwa TP Mazembe ama kama inavyoimbwa timu ya soka ya Esperance de Tunisia. Kwa hiyo kwa upande wa mwekezaji huyo basi anatamani kuiona klabu hiyo inafika mbali, lakini kwa upande mwingine ukiachia mbali matokeo ya bao 4-0 ambayo Simba waliweza kupoteza nchini Afrika Kusini dhidi ya Kaizer Chiefs, basi unavyoambiwa mwekezaji Mohamed Dewji ametangaza balaa zito ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Huenda tukashuhudia usajili wa Simba msimu huu ukawa ni usajili tishio na babu kubwa barani Afrika. Ifahamike siku ya jana kuna ujumbe ambao umeweza kuwashtua watu wengi kupitia ukurasa wa Instagram wa Mohamed Dewji na kupitia Twitter yake, basi aliweza kutweet maneno mazito kuhusiana na jinsi ya uwekezaji wake ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Unapoambiwa Mohamed Dewji ameweza kuandika hivi: nilipanga kujizawadia Ferrari na Rolls Royce, haya ni magari. Sina budi kuweka mpango huu kapuni kwa sasa na kuelekeza fedha zaidi katika klabu yetu ya Simba Sports Club. Furaha ya Simba Sports Club ni muhimu kuliko starehe yangu. Simba kwanza. Ni maneno mazito, maneno ya kishujaa, maneno ya kikatili ambayo mwekezaji huyu ameweza kuyaongea, kwa sababu ukiangalia yeye alikuwa amejiwekea ama alikuwa amepanga kununua Ferrari, moja ya gari kubwa la kifahari duniani. Ukiangalia Ferrari ya mwaka 2021 inauzwa dola 314,400. Dola 314,400 ni sawasawa na shilingi milioni 789 za Kitanzania. Kwa hiyo hela hiyo anaamua kuiweka katika klabu ya soka ya Simba. Lakini ukiachana na hiyo, basi alipanga kununua gari la Rolls Royce ambapo gari hili ni dola 340,000, ambapo hela hizi ni sawasawa na milioni 729 za Kitanzania. Kwa hiyo ukiachana na hiyo, basi ukija kupiga hesabu ya haraka haraka basi utapata kama bilioni 1.5 ambapo mwekezaji huyu ameamua kuziweka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuliko kufanya starehe ya kununua magari ya kistarehe. Na kwa upande wake basi mwekezaji huyu ni mmoja wa wawekezaji ambao wanatamani kuiona Simba ikitwaa taji la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa hasira zile za Simba kufungwa dhidi ya Kaizer Chief, basi mwekezaji huyu kuliko kununua vitu ambavyo anavipenda, basi ameona ni muhimu fedha hizo azipeleke ndani ya Simba Sports Club, huenda zikasaidia kitu kingine, zikaisaidia Simba kukua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni mapenzi ambayo mwekezaji huyu ameweza kuyafanya, japokuwa Simba imefanya vibaya katika klabu bingwa barani Afrika. Ni matokeo hata mwenyewe kwa upande wake aliweza kuyapokea, ni matokeo ya kimpira, ni matokeo ambayo timu yoyote inaweza kukutana nayo, lakini cha msingi tu ni kuangalia wapi Simba imefika, kwa sababu ukiangalia target za Simba msimu huu ilikuwa ni kufika hatua ya makundi na wameweza kufika na wameweza kutoka vinara mbele ya Al Ahly na AS Vita. Kwa hiyo kwa upande mwingine mbeleni huko, yani mengine, yani kufika finali, kufika nusu finali, robo finali yanakuja tu. Cha msingi tu ni pale unapokwepo ni kuonyesha. Basi kwa upande mwingine nguvu za Simba kwa sasa watazielekeza katika mchezo wa marudiano, kisha katika Vodacom Premier League na kombe la Azam Federation Cup. Dondosha maoni yako kwa kile ambacho amekifanya mwekezaji huyu Mohamed Dewji, unampa asilimia ngapi na unamkubali kwa asilimia ngapi? Kwa sababu ni kitendo cha kijasiri sana mtu kuacha kununua magari ya kifahari kisha kupeleka fedha ndani ya Simba Sports Club. Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.